Tuko na Ado, rais wa shirikisho la muziki, tuko naye hapa hivi. Blaza, mambo vipi?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kila kitu atazungumza katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi kama shirikisho tulishasema msimamo wetu na nadhani unafahamika, kwa hiyo sina story mpya zaidi ya katibu mtendaji atatoa taarifa.
Okay, sawa. Tumeona kikao kimechukua muda mrefu sana. Kuna wakati kuna wengine walitoka nje, labda mlikuwa kilichokuwa kinaendelea nini?
Ni kikao cha katibu mtendaji na atatoa taarifa. Yeah. Katibu mtendaji atatoa taarifa yote ambayo tumeyazungumza. Kwa hiyo kwa sasa attention yote iende kwa katibu mtendaji.
Lakini shirikisho bado linamtambua Steve Nyerere kama msemaji wake.
Yeah. Hatujatoa taarifa yoyote ya kumtengua. Kwa hiyo katibu mtendaji atatoa taarifa. Mimi sio msemaji kwa leo, katibu mtendaji atasema.
Sawa, sawa, lakini
Yeah, kila kitu kimeshawasilishwa.
sawa sawa.
Alipatikanaje, ilikuweje, tayari.
Sawa, lakini saa 48 zilishaisha tayari.
Eh?
Saa 48 zilishaisha.
Ah, zile zilikuwa mbwembwe jamani. Asante.
Lakini mwisho
Naona rais upo na tabasamu, unaonekana mambo ni mazuri humo ndani.
Kila siku mambo mazuri kwa sababu hatukosei, tunahakikisha tuko kwenye mstari.
Hakibadiliki kitu.
Mungu awabariki.
okay.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.